Tupatane kama kila mtu alifika class 2 ama class 4 ama kuna wa form 4 ama kuna wa university, na tusukume gurudumu la maisha.
Hata
Lakini ukikuja kwangu ati nikusomeshe, ah, uongo.
Imagine mimi nao uzuri najua kuna wanaume wanasomesha madem na bado wanakaa pamoja.
I think lakini nimesema ni one in a million.
Si ndio?
Hakuna one in a million, ni million over million.
Ai, hakuna.
Mjue
Unajua unatetea juu ni dem.
Sitetei, sitetei. Mi naongelea hata wanaume si wako wenye wanasomesha, mi siwatetei, na hakuna mtu anakuwaga amewaforce.
Tena unajua hata kitu mbaya sana ni hii.
Ni
Okay, my name is Brian.
I'm Kate.
B to the E to the N.
So, okay, but then like, okay, mimi niko na swali. Like unaweza tuseme like unaweza peleka demu yako shule ama bibi yako like, umsomeshe umpeleke shule.
Acha kila mtu ajisomee bana.
Mi nafaa kuchangia aje kama naweza somesha my husband?
Tupatane kwa ndoa. Eh, wewe huwezi somesha, wewe somesha.
Kama na
Unaweza somesha bwana yako?
eh, naweza
Ah, mimi siwezi somesha.
msupport by the way.
Kuna jamaa alijitolea bana. Akasomesha denge. Jamii huko ushago inakula shida bintabu.
Alafu
Sa
Akona wife na mtoi, but alikuwa anasomesha side chick. Na after side chick amegraduate, akaambia huyo jamaa, mimi nishapata type yangu, mimi siwezi kuoa. Jamaa alienda akamwagilia acid bana.
but like hii kitu baadhi huwa mbaya. Si ati ni chocha ama ni.
Sasa Stella, kwani Stella alifanya nini? Kwani ni historia kwani?
Eh, baadhi Geoffrey Mwamburi.
najua mi hata najua story ya ukweli ya hiyo story, lakini mi as a woman naweza advocate tu mtusomeshe juu sasa
Eh, Ah, muende mpate type zenu huko mtoto.
shapata tu chance ya kusomesha mtu wako, wewe msomeshe.
Hii inaweza make sense kama ni mtu mmeoana, ndoa ishapigwa, mko kwa ndoa. But hii mambo ya ati ni dem, ati ni
Kwani si bado kama umeona, si bado anaweza kuacha.
lakini hata wakutoka bado, acha nikwambie tu, wakuenda ni wakuenda.
Mtu wa kwenda ni wa kuenda.
Lakini sasa mbona okay, mimi sikatai, lakini wengi mbona wanatorokanga baada ya kupeleka shule?
Ati oh, nishasoma by the way, wewe ulifika class 2. Sasa mtu wa class 2 na mtu amefanya masters.
Lakini sasa shida ni mimi nimekusomesha.
Sasa na doo zangu.
Sijakataa ni pesa yako.
Eh, basi si unirudishie pesa, nirudishie pesa yangu alafu kini.
Mi sijakataa ni pesa yako. Nilikuforce mimi unisomeshe?
Hapo mbona usimwagilie acid?
Ah,
Acha tu.
Mi sikukuforce.
unajua ile mbona ile kitu imeshinda wazazi kufanya, you as a man, like either wazazi sema wazazi huyu demu ameshindwa like kumpeleka shule. Wewe unaingilia wapi kumpeleka shule sasa?
Ndio
Inaanzaje kwanza?
Juu anataka a better future for his
nashanga. Ni sawa lakini
Future, kwani future
wife ama whatever. Acha nikwambie, ukiona mtu ako na interest ya kitu, huwezi msupport afanye hiyo kitu yenye anataka.
shida ni kusupport si shida, kusupport si shida.
Uko na uwezo.
Shida ni kunitoka after nimekusupport. Hiyo tu ndio, hiyo ndio kuna hii.
hapo ndo kuna shida.
Ndo sasa usitokwe, simwende msign contract in case uniache,
Na
Sasa oh, mbona the best way ni like
this and this will happen.
sasa shida.
mimi mwana like mimi nikikuoa na kufungulia duka ama kibanda uuze vitu zako. So ukinitoka like nabaki na vitu zangu.
Na kama sitaki hiyo kibanda, utaniforce niende kwa
Ah,
Kwani utaki na mimi kwani si mimi kwani nani kichwa kwa boma?
kibanda na sitaki?
yeah.
Amema.
Yaani wewe umesema shingo ipite kichwa mapema mapema tu.
Na ndo maana like
Na nikishakata hiyo shingo, kichwa itasapotiwa na
Naona
by the okay let me by the have a story.
Hey.
Mwana by the like okay niko na best yangu like huyu jamaa like alipeleka demu shule. Unaona? Na alikuwa anamlipia school fees like oh, okay, sema alikuwa anachip in kidogo kwa school fees. Alikuwa analipa na help with them. And then alikuwa analipa sasa kidogo alafu na rent. Unaona? And then sababu huyu demu ashamaliza shule, anakuja jamaa ana propose like tuoane, demu anaruka story. Wewe unaweza fanya aje?
Eh, si hivyo. Ah, mi kama mbaya, mi nakuja kwenu.
Hmm?
Nahamia kwenu officially. Alafu sasa shida ni unapatanga wakati una support huo dem amalize shule, familia yao iko hapo na wewe, iko hapo na wewe, lakini akisha graduate wanakutoka wote.
Eh? Mhm. Wanakutoka. Mm.
Kwani inakuwa ni laana ya familia ama ni nini?
Si laana, acha nikwambie. Wewe, hebu nikuulize, wewe mtu wa class 2 na mimi nimefanya masters.
Nani amekusaidia kupata hiyo master?
Huyo watu ndo amekusaidia.
Sijakataa. Sijakataa ni wewe umenisaidia, lakini sijui nini hu happen by the way.
Mbona ulipe mabaya na mazuri na mabaya?
Acha nikwambie, kama mtu anapenda mtu hawezi mtoka.
Ah, eh.
So
Hapana, si you are the love of my life now.
Love of my life, lakini bado after the love of school unapata the love. Unajua kwa hii society siku hizi wanasema hivi, mtu wangu ako na mtu wake. Sasa mimi nitakusomesha, at the end of the day, labda wewe goal yako ilikuwa kitu tofauti.
Kama gani?
Unaona? Wewe
Nipate education alafu nikuache.
unataka kuendesha maGLE, unataka Audi. Mimi nimekusupport, nimekusupport.
Tutaendesha hizo na wewe, tutaendesha na wewe ukiwa passenger princess.
Ay, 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 ay.
Eh.
Ah, juu ya love, itakuwa juu ya love by the way. Si eti
Bado mimi sikai kuwa dereva yani.
hapana, si it's my way of saying thank you.
You know, I think the best way ni like ile kitu imeshinda wazazi kufanya, you as a man, like huyo dem
Mimi.
Mtu asomeshwe na wazazi wake.
Haiwezi. Haya, kila mtu asome. Tupatane kama kila mtu. Wewe uko na this qualification, mimi niko na hii
Lakini acha
bas.
qualification.
nikwambie, hata uzuri tutakuwa tuna someone somewhere ako willing tu kufanya hizo vitu.
Ama the best way ni like tuishi ile maisha ya kale.
So
Unajua maisha ya kale ilikuwa like demu akisoma, okay, but then demu like alikuwa ni kama second priority, si ndio?
Na hiyo nayo haiwezi rudi hivyo.
Bali itarudi juu.
Walikuwa wanasomesha.
Haiwezi. Nani ataitikia kurudi hivyo?
Oi,
Mimi sasa niitikie unikalie ati
ile shida mnakuanga nayo ni moja. Mkipata tu pesa hivi hang
Ni
kila
kiburi inapanda.
hivyo. Ni hivyo, ni hivyo.
hakuna kitu kama hiyo.
Iko.
Mimi hata sinaga kiburi.
Wacha nikuulize. Wacha nikuulize. Umepata instances ngapi ama umesikia instances ngapi zenye wakati madam ako na do, wife ako na do na mzee hana, wife anafanya madharau?
Acha nikwambie, mi kama napenda mtu, mi nayo siwezi fanyia mtu. As long as unapenda msee, huwezi onyesha msee madharau.
Huo ni wewe, huo ni wewe. Hujanijibu swali.
Hapana.
Umesikia instances
Jibu swali.
Mimi yes, they are many, sikatai.
ngapi? Many. Eh? Many.
Ni mob, sikatai, yes, lakini
Unaona? Ni kuna kakiburi kanaingiaga dem akiwa na do.
acha nikwambie, mimi kitu yenye naweza fanya nionyeshe mtu madharau.
Eh?
Tuseme tumekuwa na wewe na at one point pia mimi ushanionyesha tu madharau tujui ulikuwa na pesa.
Ai, sasa si unaona sasa hiyo ndio sasa shida.
Ngoja, ngoja tu siku yako itafika. Na chenye nitakuonyesha hata watu wenyu watakukataa.
Sasa si unaona hawa wazazi.
Sasa hapo ndo mnaharibia. Unapata like ndoa mingi juu siku hizi like dem akipata tu pesa kidogo anunua gari ni nini, huwezi mwambia shit.
Hakuna.
Hauwezi.
Sasa hebu nikuulize, mimi unitese alafu mimi pia nikipata pesa nitakutesa.
Una muadvise nini? Sasa okay, sija kutesa. Mi like nimekupeleka for example shule ama nimekufungulia business like imeenda alafu unanitoka.
Ni vile tu sijui nini inashikaga mtu. Ukuagi tu type yangu anymore.
Kapepo, kuna kapepo tu fulani kanaingia.
Kwa mademu kwanza, si kwa wanaume.
Siko, ni ngumu.
Hmm?
Ah, wanaume ni ngumu. Unaweza pata hujai angalia mtu mwenye ako learned, mtu mwenye ako learned ni ngumu sana upate mtu ako learned mwanaume anachukua mtu ako learned dem.
Haikuangi kupenda kwa mtu. Lakini tena nikwambie, kuna wanaume wengi bado wanachukua huyo msichana mwenye hajasoma na anampeleka shule, anamsomesha na bado wanakaa vizuri na life yao inaendelea fiti.
Anampeleka shule.
Lakini sasa hapo like hapo ni one in a million.
One in a million.
Hakuna one in a million.
Si rahisi. Si rahisi.
Hakuna one in a million.
Anasikia ni
Hakuna one in a million. Acha tuseme ukweli.
Eh? Ile kitu iko like labda ajitegemee.
Ni kila mtu ajitegemee.
Hakuna kitu kila mtu ajitegemee.
Hiyo tu.
Imagine uko na do na bibi yako anaweza rudi shule, unaweza mrudisha, you have that whatever.
Ai,
Sasa na sasa mi sasa si okay. What if demu akuwa na pesa alafu akusomeshe huyo mwanaume?
Haina shida, si iko tu sawa ama?
Eh. Unajua si
Mbona nyinyi sikia, sikia, sikia kwanza hii, sikia, sikia, sikia.
ni wangapi wamesomeshwa?
Nani?
mwanaume hawezi kutoka.
Wanaume ni wangapi wamesomeshwa?
Sikia nikwambie, mbona nyinyi, mbona nyinyi yes men unaoa mtu kama una do, si ndio?
Limited edition.
Tunasuffer, tunasuffer na wewe, tunasuffer, tunasuffer. Alafu the moment umekuja umepata pesa, unaenda unatafuta type yako.
Sasa
Aha, ehe.
hapo
Hapo nini? Hapo, hapo nini? Juu yetu mnasema tukisomeshwa, tunaenda kutafuta.
wacha nikuulize swali. Watu wanasemanga hivi. When a padlock is opened by so many keys, what is it called?
Very master. Eh?
A padlock is opened by many keys. What is it called?
Mimi sijui.
A spoiled padlock. A bad padlock.
Oh.
When a key opens so many padlocks, what is it called?
Master key.
A master key. Sasa we nikuulize, kati ya mwanaume na mwanamke nani anafaa kuwa master?
Hakuna mambo hapa ya master key na hakuna mambo hapa ya bad padlock.
Iko.
Iko.
Sasa hebu nikuulize wewe, tukae na wewe tukule shida na wewe, alafu After umeshapata pesa, uende utafute mtu mwingine.
Siwezi.
Juu mi I'm no longer your type anymore.
Everyone, let me tell you, kila mtu anakuwa na type yake, si ndio? Na kila mtu ako na wewe tumeoana.
Akipata pesa.
Hiyo ni tofauti. Hiyo ni tofauti.
Sijakataa.
Cause najua hata wewe ungepata opportunity.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ai, sasa unataka kujustify wasichana wa play game. We know you bana.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Mwanaume, acha nikwambie, mwanamke anaweza kuwa na maboys 1 2 3 4 5 6, lakini atakwambianga wewe ni wewe peke yako, na vice versa ni the same.
Na si ni ukweli, si ni wewe peke yako.
Tukiwa na wewe,
Ni wewe, hakuna mtu mwingine.
Lakini sasa unajua
tukiwa na wewe.
It's only you.
penye tumefikia sasa hivi mademu ana cheat excess. Like
Kuliko nyinyi men.
eh?
Kuliko men.
Kwa ground. Eh.
Wacha nikuulize, mwanaume hana do, utampata akicheat?
Hawezi cheat juu hana pesa, ataenda
Hata
Hana pesa.
kupeana nini?
akipata bado hawezi cheat.
Haya, mwanaume ako na do, mwanamke anatakaga nini?
Hey! Si pesa.
Kwani mliumbwa aje lakini?
Si pia nyinyi mkipata pesa mna cheat.
Pesa. Sasa na nyinyi ndio mnakuja ile pesa yenye tunatengeneza. Sasa ukikujua na watu wawili watatu na wote wanataka pesa.
Hata point yangu tu ni moja. Au madem for example sasa hii kama wewe sasa. Unajua utaniacha kwa nyumba uende mbaba mwenye ako na gari.
Roho safi.
Hapana, si tunapendana.
Eh?
Ah!
Mimi na wewe ni wewe wangu tu.
Wacha nikwambie,
Sasa baba anaingilia wapi? Na ndio maana siku hizi unapata like madem wengi. Okay, tuende hapa Mirema for example. Sema historia ya Mirema ni like unapata wale mademu wa hapo like wamekuwa like na wababa sana sana.
Wengi.
Ushawaona?
Ai, kwani ni wangapi wanaendesha ma GLE, ma Benz huko?
Hey,
Wewe nikuulize.
Let me tell you, a woman is focused on what will I have today?
kesho ajuange.
Ya, kesho, for real.
Hakuna, si kila mtu fala.
Let me tell you, wacha nikwambie. The nature of a woman, a woman's worry is today.
So mnaongelea wasichana wamewekwa Mirema na muone wanaume wamewekwa Kilimani.
Generally, a woman's worry is today.
Kilimani inaingilia wapi?
Hakuna Mirema, Mirema inaingilia wapi na mademu?
Hata wa Kilimani, hata wa Kilimani, hata wa Kilimani, hata wa Kilimani bado utapata
Si pia kuna wanaume
Lakini si tuangalie
wamewekwa.
wanawekwa.
percentage kidogo.
Hata utaangalia wamewekwa.
Hapana, si pia kuna wanaume wamewekwa.
Idadi kubwa ni
Hata wa Kilimani utapata wamewekwa.
Men, hata men juu tu hawaonekanagi. Oya ndio inakuaga kubwa.
wanaoneka wewe.
Why?
Lakini okay, in real sense ni ukiangalia sema okay, tuongee tu like facts.
Au nilikuwa
Wale wasamewekwa ni wachache kuliko mademu. Mademu wamewekwa wengi sana.
mabo madem.
Na ni juu ya nini?
Au
Yaani ukose uko
Nyi mademu zenyu mlipata wamewekwa.
ai, kwani ni kesho?
eh?
Nyinyi mademu zenyu mlipata wamewekwa.
Tuko na experience bwana. Tuko na experience. Tunaongea oh.
We are talking from experience.
Ha?
Is a lie.
Haya, another thing nilikuwa nasema hivi. A woman's worry is ni what will I have today?
Si kila mtu anafikirianga today peke yake.
A woman is focused, she's focused on the present. A man is focused on what will my family have in the coming future.
Na ndio maana wengi mjao, ndio maana wengi hawaoleki by
Which family?
Hata kama hana, hata kama hana.
the way.
No wonder.
Wengi hawaoleki.
Nani anataka nani?
Hakuna mtu anataka,
Mtaforce mtu ndoa kama hataki.
hakuna dem anataka ndoa saa hii.
Nakuuliza, mtaforce mtu kuolewa na hataki?
Yaani siku hizi mkishazaa tu kamoja ama tuwili
Ni hivyo.
Chui, si lazima. Hebu nikuulize wewe, ushinde uende huku umetafutana na mwanaume mkae kwa ndoa, mshinde huko mmevurugana. Si afadhali hata kuachana na hiyo ndoa?
na wazazi wako, kwani walikuhurumia wazazi wako, lakini tuongee tu ufanye.
Mimi ni wazazi wangu. Mimi ni wazazi wangu.
Ah, okay. Si wamekulea, wanataka wajukuu wapelekee na
Oh, walikuwa wananilea ndo niolewe.
Huyu amekataa ndoa huyu.
Hapana. Walikuwa wananilea ndio niolewe.
Ni mbaya, ni mbaya. Na sasa
na mahari.
Maria nini?
Si wapelekee at least wewe ni demu wale.
Juu mi, juu so siwezi kuwa nikifanya job, si pesa yenye wanaweza pelekewa ya mahari. Mi siwezi wape.
Ah, okay, unajua wewe kuna kitu uelewi. Wewe unajua like wazazi wana feeling aje demu akiwapelekea like boy,
huyu ndo mtu wangu
Nitaenda.
umeona huyu ndo mtu wangu like and then amenipanga hivi na hivi na hivi.
na amenipanga hivi na hivi.
Mi siwezi jipanga hivyo kwani?
Ah, huwezi.
Atanipanga aje, atanipanga aje?
Na sasa
So nyi afadhali mtu aende akakufia kwa ndoa kuliko kukaa tu hajaolewa.
Kwani wengi wanakufia kwa ndoa sasa hivi?
Hapana.
ndo tulikuwa tunauliza hivi. Wewe hutaki kukufia kwa ndoa, lakini unataka nikusomeshe.
Sitaki. Hapana, si obvious unasomesha mtu mwenye umemuoa ama mtu mwenye ni girlfriend yako.
Sasa eh?
Sasa tulikuwa tunauliza hivi. From the word go.
Hapana, si bora mnaelewana.
So nikusomeshe unitoke juu hauwezi vumilia kwa ndoa na nimekusomesha.
Kwani lazima hata unioe juu umenisomesha?
Kwani end result ni nini? I am investing in you.
Na mimi sijakwambia uzuri, mimi sijakuforce invest.
Kwani naweza kuwa nikiinvest kama Yeah.
Ama
Ndio maana
Hapa mimi siwezi sasa, wacha, siwezi kusomesha. Jisomesha na pesa yako ndio usisemange alinifanyia.
Hao wenye wanasemaga hawezi ndio unawapataga.
Ah, mimi
so huyu anaweza.
Vibaya sana.
nijikute.
Vibaya sana, vibaya sana.
Nijikute.
Atakuja adanganywe, aone
Lakini okay.
Nijikute.
kidogo ambiwe, niko na certain amount of money, uniongezee kidogo ya nini?
Ah, oh.
So
Mimi
Peane.
I think the best way ni moja tu hapa. Ile kitu inafanyika hapa ni
Somesha na mama yako, somesha na baba yako, mimi somesha na mama yangu na baba yangu, tupatane kama kila mtu alifika class 2 ama class 4 ama kuna wa form 4 ama kuna wa university, na tusukume gurudumu la maisha.
Hata
Lakini ukikuja kwangu ati nikusomeshe, ah, uongo.
Imagine mimi nao uzuri najua kuna wanaume wanasomesha madem na bado wanakaa pamoja.
I think lakini nimesema ni one in a million.
Si ndio?
Hakuna one in a million, ni million over million.
Ai, hakuna.
Mjue
Unajua unatetea juu ni dem.
Sitetei. Sitetei, mimi naongelea hata wanaume. Si wako wenye wanasomesha, mimi siwatetei. Na hakuna mtu anakuaga amewaforce.
Tena unajua hata kitu mbaya sana ni hii okay, kuongea tu ukweli bila kudanganyana. Masomo kama sema maisha ya saa hii haitaki like watu wawili wamesoma kwa juu wote wawili.
Kwa nini?
Lazima kwa ndoa kuna msomi mmoja, mwingine ako chini.
Na huyo mwingine at least ame
Na especially kwa mwanaume ndiye amesoma kuliko mwanamke. Mwanamke anaweza kukalia vibaya sana kwa ndoa.
Imagine nyinyi ndio mnakuwaga tu na hiyo mentality.
Si mentality.
Hapana, ni ukweli. Ni ukweli.
Hakuna kitu kama hiyo.
Dem.
Wacha nikuulize.
Hata mimi nakwambia uoshe vyombo.
Ai,
Hakuna.
Utamfulia hadi nini?
Acha nikwambie, as long as mmekaa watu wawili, mmesikizana, mnapendana, you respect each other, sioni kama inaweza
panti.
Na sasa okay, kama ni hivyo mbona mnasema ndoa?
fika hapo. Haiwezi.
Bado wanasema, nasikia kuna slogan ya sio ati wakina ndoa si kuna nini?
Kwa kina ndoa
Ama wenye kwa ndoa si ni mafala.
ngoja, Kijana kanichukua, kanitengeneza, kanionyesha dust.
Unaona?
Na si ni ukweli.
Kivumbi. Kwani nyinyi hamtuonyeshi kivumbi huku?
Ni hakuna mtu ameweka, si mfanye challenge yenu.
Unajua hakuna mtu anaongelea, hakuna mtu anaongelea. Unajua, let me tell you, for the longest time, the boy child has always been a neglect in society. Unaona? Na ndio kwa maana utapata an instance like hiyo yenye nilikuwa nawaambia leo. Jamaa amesomesha dem vizuri, jamaa ameinvest kwa dem in terms of education mpaka amesahau ako na jamii nyingine. Alafu huyu dem anamtoka.
Imagine.
Anamwambia mimi nilipata type yangu.
Hizo ni shida zake.
Unaona? Alipata type yangu hivyo.
Wanakuacha hanging.
Alafu yeye akapigwa asi. Yeye haongelei.
Si uzuri, hakuna mtu alimwambia, yo, lipa school fees. Hakuna mtu alimfanya hivyo.
Na ye walikuwa in love.
Hakuna.
Lakini mbona ugraduate alafu mapenzi itoke?
People grow out of love.
Alafu unapata kuna incident yenyewe, kuna ule dem mwenyewe, unakumbuka ule dem mwenyewe alichomanga boys wake. Hiyo story ilikuja ikadai. Hii ingine itafuatiliwa mpaka na IPOA, sijui IWAKA, hizo zote nini.
By the way, ikaenda hivyo.
Mbona nyie hamkusupport your whatever?
Unaona? We did.
So ile kitu mimi naweza fanya saa hii, mbona saa hii as per now, Mungu anijalie nipate msichana wa mtu saa hii. Siwezi mpeleka shule.
Ah, mahali amefika.
Ni heri nisomeshe like brother yangu ama sister yangu huku nyuma wenye kwa primary ama high school kuliko nikusomeshe wewe mtu mwenye uko na meno 32.
Hiyo sasa pia hiyo sasa pia ni hiyo sasa pia ni makosa ingine.
Ya kusomesha nani?
Siblings au makosa.
Ni mzuri juu si makosa ai.
Wacha nikwambie.
Ni makosa kweli?
Mimi I rest my case. Hata sijui hapo.
Kuna mtu alisema family is not blood.
Is water.
Is not just blood.
What do you mean?
Family ni watu wanakushikilia na wanasimama na wewe.
Na kama familia yako
Hiyo ndio familia.
Na sasa
iko sawa.
Sasa wacha nikwambie, the problem ya kusomesha siblings inakuwaga moja.
okay, unajua okay.
Wanakuwaga na madharau sana.
Si kila yeye, not everyone, si kila mtu, acha nikwambie.
Ui.
Kwani kwenu mnakaaje mtu wangu?
Kama kwenyu.
Buda ni mbaya.
Talk about yourself now.
Ukiona mimi naongea towards hiyo aspect ni mbaya cause unaangalia tu venye unajua you learn from your experiences in your family.
Si kila mtu.
Unaona? Unaziangalia juu
Okay. So unataka kuniambia let me, okay, for example, so unapata kwa familia kila mtu ni songo lakini mtu ako na do.
Somesha mtoto wako. Si wote.
Unaelewa? Ni mfano napeana.
Haya, example.
Si, eh?
Si unapeana example.
So unapata kwa familia like kila mtu ni msomi na ako na do. Reason behind ni either like huyo mkubwa alisomesha wengine akipanda hiyo design. Unaona? Na wanashikana like kuna hiyo wanashikana vizuri like wanashikiliana. Lakini sasa kuna familia zingine nayo akishasoma tu hivi.
Kila mtu akae kivyake.
Ama kitu ile mbaya sana ni for example sasa umeoa huyu, si ndio?
Kila mtu aka
Alafu sasa uchukue dada yake umsomeshe, hiyo nayo umebana.
Brayo, acha nikuulize swali. Kwenyu ni watu wangapi wamesoma?
Ni wengi.
Wengi, si ndio? Haya. Nani anasemanga siku moja na niliona Brian anakuwa na potential, nafikiria ni muenroll kwa shule ama kwa any technical course? Nani?
Si rahisi.
Isipokuwa mama yako na buda yako.
Especially mom.
Haya. Okay.
Mbona umeruka mzai?
Nimekuja kwako. Ah, mzae ndio halo, unataka kusoma? Ah, ni mzuri. Sasa umejipanga aje? Wewe. Si uko na relatives wako na do?
Sina.
Eh?
Wewe ni hoe hai.
Eroa.
Basi wewe
You don't have at all, kwani?
Sina.
ndo unang'ang'ana huku kwa sasa.
Watoe kwa shida.
Yaani wewe ndo unataka kuwatoa kwa block.
Ni mimi.
Na wewe ndo tegemeo la jamii.
Ni mimi ndio tegemeo.
Haki ya Mungu, ukiguzwa ameharibu kijiji mzima.
Si ndio?
Ameangusha kijiji mzima yote. Kijiji imeanguka.
Mwambie tu waniachane.
Hey, tafadhali msiumize huyu msichana roho.
Waniachane tu. Imagine
Mahali mko nje, msiumize huyu msichana roho.
kama niko hivi na wao wengine.
Yeye ndo tegemeo. Yeye ndo tegemeo.
Yeye ndo peke yake.
Ah, mkivunja hii ng'ombe mguu, ah, kwisha.
Yeye ndo icon.
Ni hivyo.
Kwisha. So unaona unapataga hata kwetu watu wako na privilege. Watu wamenini, watu wamemake. Unaona? Kuna wase wako na kichele mbaya. Lakini hata ile instance yenye naweza sema na Benson niliachanga Ben akisomea kitu fulani na kitu fulani. Tunaweza fanyaje tumuendeleze? Hawawezi. Nyinyi mnapatana gathering, mnapatananga tu family gathering,
Lakini by the
Everybody for him or herself.
kila mtu kivyake.
kwa matanga especially.
Hata si matanga, tuseme tu mmeitwa family gathering tu. Mmekuja pamoja, lakini ikifika ni masaa ya kwenda nyumbani, story imedai.
Wewe unajua kuna familia zenye like hakunanga mambo na family gathering.
Haya, ziko. Ziko.
Unajua hivyo?
Si mnakula siku ya mazishi mnazikana na hiyo
Siku ya matanga tu mnazikana hapo sasa
Na maisha inasonga.
inaisha.
mama, oh, umenipotelea sana walai, okay, like mtu anachukua namba yako na hata haikupigia.
Ya nini? Hebu nikuulize wewe. Tumekaa for like 2 years hatujaonana. Nitakupigia hata nikwambie nini? Nitakutext nikwambie nini?
Si uenda like si kwa namba yako.
Ah, hata tukichukua namba nitakutext nikwambie nini?
Mimi for a relative kitu naweza fanya ni naweza msaidia kupata job.
Hakuna.
Nimsaidie kupata job. Whatever anafanya na hiyo kazi ni yeye.
None of your business.
Yeye ndo atachagua ajisomeshe, yeye ndo atachagua ajisomeshe ama afanye kitu yoyote.
Kwani ulikuwa umtafutie kazi alafu utake kujua chenye anafanya?
Mimi heri nisomeshe mtoto wangu. Kusomesha, afadhali nipeleke mtoto wangu. Unataka kwenda mpaka university ya university huko juu, nitakupeleka. Because najua the only person who can help you is your child,
One day, one time. Not your wife at all.
not your wife. Bibi yako atakutoka, ataenda pale nje aone ka Ben 10 kwanza, aone venye kana roll na Audi hapo, akutoke roho safi.
Hata usitegemee pia mtoto hivyo sana. Nikuulize, na mtoto in case akose ku make it kwa hii life bado utakuwa unamtegemea?
Si mbaya, si mbaya.
Nitamsaidia.
Ndio mtoto.
Unaona ni mtoto wangu. Na okay, si kila mtu anakuwaga privilege.
Ah, ni sawa sasa, for example kama sasa kuna wengine sema like wazazi like washatupeleka shule that is. Lakini bado hatuja make it.
Hatujamake. Unaona?
Ah, si ndio hiyo sasa.
Si bado like tuko sawa. Bado tuko like
Na si ati mzazi hakusaidiangi mahali umekwama. Unaona? Mimi hata afadhali nirudishe mama yangu shule bwana.
mpeleke for class 8.
Dem. Dem. Oh, kitakuramba. Kitakuramba.
Uzuri ni nyinyi tu. Uzuri kuna wengine huko nje wanasomeshana.
Hawa achana nao. Na hao ndo kwa maana wanaonyesha dust, wanaanza kuchomana na acid huku nje.
Hakuna mtu anaonyesha da.
Ni mbaya.
Hebu jiulize, how many cases have we had about a graduate was murdered, a fourth year student was killed, a second year student is hospitalized?
Issue inakuaga tu mapenzi, hakunaga kitu kingine.
Hiyo mapenzi juu ya nini?
Ni kwa sababu na kuinvestia, lakini unaniona takataka.
Hakuna, kila mtu hapo amekuja kusomeshwa na mama yake ama baba yake.
But kuna sometimes
Bado kuna story ilikuwa hapa hapa Roysambu ya ule dem fulani, wewe what dem? Huyo Mkamba.
Mweni.
Mweni, unaona?
Huyo si alisomeshwa, alikuwa anasomeshwa na wazazi wake.
Wazazi ama alikuwa
Na
Hakuna, huyo alikuwa anasomeshwa na wazazi wake.
uko sure
ameendea nini sasa huko hapo Roysambu?
Nani yeye? Alipata boyfriend. Mtu asiende kwa boyfriend yake.
alikuwa apeleka kinywero, tuseme alikuwa apeleka pochi la biashara, akaenda akapata kimemramba, kikamramba tu,
Na simu yake ama
Pochi alifanya kazi vizuri.
eh bana.
The poach is not poaching.
uzuri ni yake.
Alafu ngoja, aliendea nani Mnaija?
Aliangukia, ni vile tu aliangukia mbaya.
Then kitu kingine ni like amtaki wa Kenya jamani.
Eh.
Akina nani?
Amtaki wa Kenya. Nyinyi.
Tuliambiwa tuna pesa sisi. Sisi tunateseka.
I don't want suffering.
Mimi nataka kusuffer.
Ambassador of soft life.
Nani anaweza penda kusuffer?
Ndio kwa maana hata Bien aliimba. Heri unachagua moja, ni heri ulie kwenye Range Rover ama ucheke kwenye baiskeli. Nyinyi mnalia machozi, mnachagua premium tears na haziishi.
Mimi acha nililie kwa hiyo Range Rover. Acha nililie kwa hiyo Range. Acha nililie kwa hiyo Range Rover.
Unaona? Alafu baadaye ukipata mkono iko huku, kichwa iko huku, unapumua kama hivi.
Shingo huku.
Wewe unataka nani hapa?
Nitakuwa nimeenjoy my life.
Unaenjoy your life nini?
Short, it is cut short.
I don't care. I don't give a damn.
Maisha fupi round.
Huyu sasa ni ngori.
I don't care.
But kiini ni, let me tell you. Mtu unaweza somesha mtoto wako ama ujisomeshe. Kila mtu
Cha msingi ni
Yaani
Cha msingi ni jisomeshe, somesha mtoto wako, Lakini bibi wachana na yeye.
Lakini si bibi.
Ukipata opportunity ya kusomesha bibi, do it.
Usitishwe,
Do it.
Utatokwa.
Just do it.
Utatokwa.